Mshahara wa dhambi ni mauti. Ukifanya yote ya aibu, mwishoni utaaibika. Hii ni misemo ya wahenga, na wengi wanasema anayekufa kwa kujinyonga hastahili kuombewa. Wengine wanasema yoyote anayeacha sifa mbaya. Wengine wakasema tuombeane mwisho ulio mwema. Sasa pengine mwisho wa P Diddy umekuwa sio mzuri. Narudia tena kusema mwisho wa P Diddy umekuwa sio mzuri. Hii ni taarifa ambayo exclusive ambayo imetufikia hivi punde baada ya masaibu kuwa yalikuwa yanamkuta. Kilichomkuta huko jela ambacho ndicho kilichotufikia hivi sasa, tunaenda kukusogezea. Pengine hujajua kwa nini P Diddy anazungumzwa sana na kwa nini P Diddy aongelewe sana huku Tanzania. P Diddy, itakumbuka kuwa P Diddy ni Marekani mweusi ambaye anafanya mziki wake wa hip hop na shughuli zake za kibiashara nchini Marekani. Sasa kwa nini amekuwa trending sana nchini Tanzania? Amekuwa trending hii ni baada ya utata uliojitokeza baina yake na Diamond Platnumz. Utata gani? Ni kwamba P Diddy amekumbwa na kashfa ya kuwa na mapenzi ya jinsia moja, si ndio? Hapa tunamaanisha kwamba ile wanajiita LGBTQ ambao wao wanasapoti au na kutetea haki za mashoga kote duniani. Sasa yeye alikuwa, niseme alikuwa, sio kwa sababu hatunaye tena, alikuwa anatetea mashoga au anawaingilia wanaume kwa kigezo cha pesa zake, alikuwa anawaingilia wanaume. Sasa P Diddy wakati anakamatwa kwenye chumba chake alikutwa na mafuta, chupa za mafuta 1000, mafuta ya watoto. Yaani ya mafuta ya watoto, kwa wewe mtu mzima najua utakuwa umeelewa kwamba mafuta ya watoto yanatumikaje katika hali hii ambayo inaendelea hivi sasa. Bwana, wengine wanasema kwamba mtu akifa akiwa katika hali ya maovu hatakiwi kuombewa, lakini hatujui aendako mtu anapokuwa amekufa, kwa kuwa mtu anaweza akafa akiwa mwovu lakini akaenda sehemu nzuri. Hii yote inatokana ni mara baada ya kwamba gereza alilokuwa amefungwa P Diddy ulinzi wake kushuka kidogo, kwa kuwa mwanzo walikuwa wanamlinda ili asiweze kujizuru kama alivyojizuru hivi sasa. Walikuwa wanalinda sana gereza lake ili hii selo yake ili lisiweze kutokea lolote linaloweza kutokea, yani akaweza kujizuru, kunywa sumu au kujinyonga, lakini hizo jitihada zimegonga miamba. Watu mbalimbali duniani wameonyesha kukerwa na vitendo vya P Diddy kuwafanyia watu kwa kigezo cha yeye kuwa na pesa, kwa kuwa wamesema wenye pesa wapo wengi, lakini hawajawahi kuthibitisha au kuonyesha wakifanya vitendo vya ovyo ambavyo P Diddy alikuwa anavifanya. Lakini wengine wamemwonea huruma P Diddy wakisema kuwa P Diddy sio kweli kwamba yeye alikuwa anafanya vitendo hivyo, bali ni kwamba ni frame case, yani kesi za kuwekelewa ambazo amewekelewa na watu ambao wanamchukia. Hii ukilitazama hili kwa undani zaidi utaona kwamba pengine huenda maneno haya yalikuwa yanazunguka au ukweli huo ulikuwa unazunguka ni kweli, ulikuwa ni mambo ya uongo ambayo aliwekelewa, kwa sababu ukimwangalia mtu kama 50 Cent ni mtu ambaye ameshikilia bango sana swala hili, na inaonekana mambo mengi sana amefurahi kwanza kukamatwa kwake, na anatoa movie ambayo inaitwa Rise and Fall of P Diddy, yani kukua na kufa kwa P Diddy. Sasa hii inaleta walakini, mwenzio anapata matatizo, wewe unatengeneza hadi movie. Kwa hiyo sasa wengine wakaona hivyo, lakini wengine wanaona pengine ni kumsafisha, kwa sababu marehemu siku zote huwa anakuwa ana sifa nzuri tu. Mtu anaweza akafa, hata pengine Osama bin Laden hayakuonekana maovu yake, yalionekana mazuri yake. Mtu anapokuwa amekufa anakuwa ameumaliza mwendo, huwa yanazungumzwa mambo mazuri. Kwa hiyo wengine wanaona pengine hii ni kumsafisha tu P Diddy ili aondoke akiwa na amani hapa duniani. Sasa vitendo ambavyo vimefanyika, Justin Bieber kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti gari aina ya Ferrari ambayo alikuwa anapewa, na akaposti ile siku aliyokuwa anapewa gari aina ya Ferrari, ambapo aliposti hiyo gari akasema anajutia sana siku hiyo alipokabidhiwa hiyo gari. Justin Bieber bwana aliposti akilalamika sana, akilaani siku hiyo alivyokuwa amekutana na huyu ndugu yetu P Diddy, akalaani sana kitendo cha yeye kupokea hiyo Ferrari. Hatujui alifanywa nini, lakini wadau na ufukunyuzi wa mambo akasema bwana Justin Bieber ashaliwa na P Diddy na alikuwa ana umri mdogo sana.
Sasa P Diddy akiwa jela aliandika kitabu ambacho kiliandika "I regret all what I done." Yaani kabla ya hiki ambacho kimetokea, yani kabla ya kujiondosha, P Diddy aliandika kitabu ambacho kimeandikwa "I regret what I have done." Najutia kwa yote niliyofanya. Kwa hiyo amekiri kwamba hizo sio tuhuma tu, ni kweli zimefanyika. Sasa 50 Cent hajakaa nyuma kwa haya yote ambayo yametokea. Ndio maana wahenga walisema kufa kufaana. 50 Cent katoa kitabu au katoa filamu inayoitwa Rise and Fall of P Diddy, ambao filamu hiyo itarushwa kupitia Netflix. Wadau wengi na wapenzi wa filamu kote duniani wamekuwa wako, yani wana kiu sana ya kuiona hiyo movie ambayo itakuwa inarushwa kupitia Netflix. Lakini wadau mbalimbali wanaona pengine ikawa 50 Cent akawa anajipalia makaa kutoka kwa mashabiki na familia ya P Diddy, wanaweza akaja kumstaki na kutaka fidia ndefu kwa kuwa anatumia vibaya uhuru alionao. Na wewe mfuatiliaji wa chaneli hii unayo fursa ya kukomenti hapo chini useme kama unahisi kama 50 Cent kutoa movie ambayo inaitwa Rise and Fall of P Diddy itakuwa ni haki wakati mwenzie alikuwa yupo katika matatizo na amepata matatizo hayo ni kutokana tu na ustaa wake, lakini hatujui kama kweli alifanya. Sasa hili labda tumuulize Diamond Platnumz, kweli alifanyiwa vitendo hivi, kwa sababu Diamond ndiye atakuwa balozi wa kumtetea P Diddy kama kweli alikuwa wote aliokuwa anawaalika alikuwa anawafanyia hivyo vitendo. Haya yote ni makosa mbalimbali ambayo yaliorodheshwa, makosa karibu ya 120 ambayo aliorodheshewa P Diddy, kitu ambacho sidhani kama angeweza kuchomoa kesi hiyo. Hii ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update, lakini nikukumbushe, pengine wewe ni mara yako ya kwanza kukutana na video zangu. Chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari utakuwa umeshakuwa mwanafamilia na utakuwa umeshajihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea, kwani hapa ni sehemu sahihi ya kujipatia. Lakini pia chini ya comment section hapo pako wazi, unaweza uka comment chochote kile ambacho unakiona. Je, hii movie ya Rise and Fall of P Diddy ni haki kwa 50 Cent kumfanyia hivyo na halikuwa ni msanii mweusi mwenzie? Wengine wamesema hii ni vita ya mablacks kwa kuwa ukiangalia R. Kelly yupo anatumikia kifungo cha miaka 30. Hii imemfuata P Diddy. Nani wameuliza who is next baada ya P Diddy, who is next? Kwa kuna swali la kujiuliza hapo, lakini 50 Cent naye asiwe na shoboka sana na mambo ya haya ambayo yanakuwa yanaendelea. Sina cha ziada kufikia hapo, chao.